Mtaona wingu kubwa jeusi likipanda kutoka upande wa magharibi, kisha ndani ya wingu hilo itasikika sauti ikisema, enyi watu. Mtasikia nyota zikigongana angani. Jua litatoka upande wa magharibi kuelekea mashariki badala ya mashariki kuelekea magharibi. Midudu ya ajabu itatokea duniani na kumeza vitu na watu. Watu watafariki mithili ya sisimizi kila kona ya dunia. Maji ya baharini yatakuja nchi kavu na kusomba kila kilichopo. Bahari itaufunika ulimwengu. Hizo ni saa ambazo dunia itakwenda kumaliza mwendo wake. Vifo vya ajabu vitatokea. Njaa itakithiri. Kuku jogoo ambaye anachinjwa na mtu mmoja kwa muda huu, wakati huo atachinjwa na watu wasiopungua 10. Ikifika nyakati hizo, hiyo ni ishara ya kwamba dunia inaelekea ukingoni na mwisho unakaribia. Karibu kwenye simulizi ya siku ambayo huenda dunia ikatoweka. Nikusimulie kile ambacho kinatarajiwa kutokea kabla ya hapo na baada ya dunia kutoweka. Mimi ni Mustafa Mtupa. Tafadhali ungana nami kwenye makala hii, usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kadri uwezavyo. Niliwahi kusoma kwenye vitabu vya dini mbalimbali kwamba itakapofika nyakati za mwisho ishara nyingi zitatokea, lakini wakati ukiwa unakaribia zaidi, siku itabadilika. Badala ya kuisha ndani ya masaa 24 itaisha ndani ya masaa 6. Mwezi utakuwa kama siku na mwaka utakuwa kama mwezi. Siku zitakimbia, jua halitozama zikifika zama hizo, na litabadilisha mwendo wake, badala ya mashariki kwenda magharibi, kutoka magharibi kwenda mashariki. Madudu ya ajabu. Miongoni mwa wadudu ambao wanatajwa kuwa huenda watatokea ni Yajuju wa Majuju. Wadudu hawa Yajuju wa Majuju watakapofunguliwa ama watakapofungua uzio ambao umefungiwa hadi muda huu, wakija duniani watakula kila watakachokutana nacho. Maji ya baharini yatasomba ulimwengu, na hii itatokana na tsunami ambazo zitakithiri, matetemeko ya ardhi ambayo yatakithiri yatachangia sana watu kufariki kila uchao. Vifo vitaongezeka kwa wingi sana. Mvua zitakuwa kubwa itakapofika wakati ambao dunia inataka kuondoka na kumaliza mwendo wake. Lakini kabla ya hapo, miongoni mwa vitu ambavyo vitatokea kwanza ni ukame, ukame wa muda mrefu, ukame wa njaa. Vitu vitakawia kumea, wadudu na wanyama, kila mmoja atakuwa akikimbia kunusuru nafsi yake. Njaa itakapokuwa kali, wanadamu watakapokuwa wakijaribu kutafuta chakula, pengine kuchinja kuku ama ng'ombe ama wanyama wengine. Katika moja ya vitabu imeandikwa kwamba watu watakapofikia nyakati hizi watakuwa wakikimbia mashariki na magharibi, wakitembea kama watu waliolewa, lakini hao hawajalewa, bali hali ya dunia ndiyo ambayo itawafanya wawe hivyo. Fikiria kuwa sehemu ambayo tetemeko la ardhi linatokea kila baada ya dakika, kuwa sehemu ambayo masunami na majanga mengine ya kiathiri yanakithiri kila uchao. Sehemu hiyo itakufanya wewe usiwe katika hali yako ya kawaida, na ndivyo hivyo itakavyokuwa wakati dunia inaelekea mwisho. Huenda usiombe kuwa miongoni mwa watu ambao watabakishwa hadi nyakati hizo, kwa sababu watu watakufa vifo vingi na vifo vibaya kwelikweli kuwahi kutokea. Wakati mateso yatakapozidi, baadhi ya vitabu vimeandika kwamba itapigwa baragumu, baragumu ambayo itaua kila kilichomo duniani. Baragumu hiyo itaua kila ambacho kina uhai na nafsi. Na baada ya kupulizwa baragumu, mvua kubwa na upepo vitaambatana kusafisha ulimwengu. Na baada ya ulimwengu kusafishwa, watu wote watakuwa wamefariki na viumbe vyote vitafariki isipokuwa viumbe watano. Viumbe hawa miongoni mwao ni malaika. Malaika hawa ni sehemu ya wale ambao Mungu atakuwa amewachagua kuwaweka hadi siku hiyo ya mwisho. Hawa pia watapoteza maisha isipokuwa malaika mmoja, malaika ambaye ni mtu wa roho. Huyu wakati roho yake inatoka atapiga ukelele mzito ambao kama kungekuwepo kiumbe chochote duniani kwa wakati huo, basi kingefariki kutokana na ukelele huo. Kisayansi ni kwamba niliwahi kusimulia siku moja kwenye makala ya Mwezi na Maajabu Yake.
Nikakwambia kila baada ya mwaka mmoja mwezi unajitenga umbali ilipo dunia takriban urefu wa nchi moja. Hivyo inakadiriwa ikifikia milioni 600 basi mwezi utakuwa umejitenga kabisa na dunia. Na ikifika nyakati hizo ndiyo inakadiriwa kwamba dunia itakimbia kwa kasi sana. Badala ya kumaliza mwendo wa siku moja kwa masaa 24, basi itamaliza mwendo wa siku moja kwa masaa 6 tu. Ndivyo hivyo wanasayansi wanatabiri kwamba baada ya miaka hiyo hivyo dunia itakuwa imefikia mwisho wake. Ingawa kwenye vitabu vya dini imeandikwa kwamba siku na saa haijulikani, bali dalili kubwa kubwa zimeshaanza kutokea, ikiwemo kukithiri kwa matukio mbalimbali na majanga ya kiasili, majanga ambayo yanatokea kila kukicha. Kama umekuwa shahidi hivi karibuni, utashuhudia kwamba kumekuwa na matetemeko ya ardhi makubwa makubwa, masunami ambayo yamewahi kutokea hapo nyuma, na lile la kukumbukwa zaidi ni lile la mwaka 2004 ambalo liliua zaidi ya watu 290,000 na likaua watu wasiopungua 400 kwenye pwani ya Afrika Mashariki, hususan katika mji mmojawapo kule nchini Somalia. Wakati dunia inakwenda kuumaliza mwendo wake, moja kati ya vitu ambavyo pia vitaumaliza mwendo wake ni jua. Jua ni sehemu muhimu ya dunia kuendelea kuwepo. Kama kusingekuwepo na jua, basi dunia nayo ingechukua ndani ya dakika 20 hadi 15 kuweza kupotea, kwa sababu ingekuwa barafu na viumbe ambao wapo duniani wangefariki moja kwa moja. Lakini uwepo wake ndio unasababisha kuwepo kwa mazao, mazao yakakua na tupate hii mvua ambayo tunaipata. Hivyo kabla ya dunia kufikia mwisho, lazima jua nalo lifikie mwisho. Lakini inaelezwa katika vitabu mbalimbali, wakati ambao dunia itakapofikia mwisho, jua litashuka chini hadi kufikia urefu wa mtu kunyosha mkono wake. Pale ambapo utakaponyosha mkono wako, mkono wako utakapoishia, ndipo jua litakapokuwepo siku hiyo, ambayo hiyo itakuwa ni siku ya mwisho. Na katika nyakati hizo inaelezwa kwamba ardhi haitokuwa tena hii udongo ambao tupo nao sasa hivi, bali itakuwa ni ardhi ya shaba. Watu ambao wataungua zaidi ni wale ambao wamefanya sana maasi hapa duniani. Nyota za angani baada ya kugongana gongana nazo zitamaliza mwendo wake. Baada ya nyota kumaliza mwendo wake, hapo ndipo dunia nayo itakapofikia mwisho wake. Lakini kitu ambacho huenda kikaishi hadi mwisho kabisa ni jua, kwa sababu mbali ya dunia kufikia mwendo ama kumaliza mwendo, jua litaendelea kuwepo hadi pale siku ambayo wanadamu, baadhi ya waumini wa dini fulani wanaamini itakuwa ni siku ya hukumu, siku ambayo kila mtu atahukumiwa kwa kile ambacho alikifanya. Kuna mengi ya kusimulia kuhusiana na siku hii ya mwisho. Haya ni machache kati ya hayo. Tafadhali usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Mimi ni Mustafa Mtupa.